Tafadhali akija.
The church clergy, the Deputy President of the Republic of Kenya, worshippers, my colleagues, tusalimiane hewani, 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 hewani. Asanteni. Mimi ni mbunge kutoka Embakasi North, na Embakasi North iko Nairobi County. Wale watu wanaelewa Eastland, tumetoka huko kunaitwa Embakasi. Ile zamani ilikuwa kwa Mwenje, na ilipopasuliwa ilitoka vipengele tano, na kati ya hizo tano na akilisha hiyo moja inaitwa Embakasi ya juu. Mimi niko hapa kwa mwaliko wa Bishop, kwa sababu siku ya leo alisema ni lazima tumlete hapa pamoja na kiongozi wetu mpendwa Deputy President, na tuko hapa tuweze kushiriki na nyinyi na pia kusikiza malilio yenu, na kwamba yale yametajwa lazima tujenge nyumba ya Mungu, na wale ambayo hawaheshimu nyumba ya Mungu wakumbuke kwamba alisema tumjengee mahali mzuri na tuweke mali mingi kwa kanisa lake, kwa sababu kwa kanisa lake kuna mahitaji mengi. Kuna wale wamama ambaye hawana wazee na kuna wale watoto mayatima na wanafaa kukuraga kanisani. Kwa hivyo kanisa tunafaa kuleta mali kwa wingi ili wale ambapo ni wale hawana chochote wanafaidika kupata chakula. Na nikirudi katika upande huu mwingine nitawaambia tumesikiza mengi, tumehubiriwa, na ukweli wa mambo ni kwamba kule dunia imetoka, bado ni kusonga, tunasonga mbele. Na tumesoma katika Biblia kule watoto wa Israeli walitoka mashida zao na vile walifika kule walifika, na mpaka wa leo tumepewa hadithi mzuri vile Yesu Kristo alifika duniani na uchungu wa mama na vile alifika kwa mashida mingi, na tukaambiwa ya kwamba katika hiyo matarajio yake kufika duniani bado kulikuwa na mnyama mahali alikuwa na pembe kadhaa na alikuwa mnyama wa aina fulani, na nia yake ilikuwa kuhakikisha yule mtoto akizaliwa hataishi na yule mtoto ataweza kukuliwa. Lakini mnajua vile Mungu alifanya wakati yule mzee kule alitaka wakati wale watu wazee wale walikuwa wafugaji, wale walikuwa wanaenda na star, walipofika kwake mfalme wakaomba barabara ya kwenda kwa Yusuf. Mnakumbuka aliwaambia mkifika kule mrudie kwangu. Nao walipofika kule wakasema vile mfalme amesema, wakajua kule ni hasara kurudia. Na pale pale Yesu Kristo akaweza kuhamishwa na Yusuf na Maria na wakaenda mafichoni. Na vile yule jamaa alisema vijana wale walikuwa wamezaliwa wakati huo wauawe, Yesu akapata bahati hakukufa, sivyo? Kwa hivyo nikataka kuambia hata sasa tupo hapa Kenya, shida mingi tunayo, tutaziondoka. Na ile kitu muhimu ya muhimu zaidi ni kumwamini Mungu, na wale wanaamini Mungu wana bahati. Kwa hivyo hata sisi kama dunia ya Kenya tuamini Mungu, na tukiamini Mungu tutakuwa na serikali mzuri, na serikali ambayo itakuwa serikali ya kusikiza wananchi na wanyonge. Na vile tulivyo sasa, mnajua kule tunaelekea mwaka ujao, na nchi ni yenu. Na kama Nairobi ningewasihi niwaambie, tunajua matarajio yetu ni gani, na mnajua viongozi na mnawaelewa. Nyinyi mnajua, chagueni kiongozi mcha Mungu ambao mkienda kumulilia mutapata kufunguliwa milango. Na kiongozi tunayo ama hatuna? Kwa hivyo nawaambia mimi ajenda yangu ama ujumbe wangu leo ni kwamba tujenge Kenya isiyo na mipaka ya kabila, na turudishe Kenya moja tu kama Nairobi, tuwe sura ya Kenya. Na vile tunaishi pamoja hapa, hata tukisonga mbele tusikubali kugawanywa na misingi ya kabila. Tukamate kiongozi bila kumwangalia ametoka wapi, bora tuwe na ujasiri wa kupeleka sisi mbele, na tukimshika mkono najua Dr. William Ruto atatufikisha mbali. Asantini sana na Mungu awabariki.
Wakristo tumshangilie Mheshimiwa Gakuya. Kwa haraka sana namuita jirani wetu wa hapa karibu. Wapi kelele ya Mheshimiwa Nixon Korir?